Ni Wakenya milioni 2.2 pekee ambao kufikia sasa wametoa maelezo kuhusiana na malipo yao ya ushuru ya mwaka wa 2017. Mamlaka ya ukusanyaji ushuru nchini imesema kwamba haitaongeza muda baada ya tarehe 30 mwezi huu, kama anavyotueleza Dennis Otieno.
Huku zikiwa zimesalia siku 5 pekee kabla ya muda wa kutoa taarifa kuhusu malipo ya ushuru kutimia, ni asilimia 36 pekee ya Wakenya waliowasilisha taarifa kwa KRA.
We have seen a great improvement because last time I think we were below 2 million at this time. Yeah, so there is a great improvement and we hope we'll still receive more returns from Kenyans.
Hata hivyo, idadi hii ni kidogo mno ikilinganishwa na jumla ya Wakenya milioni 6 waliosajiliwa katika mfumo wa KRA wa Itax uliozinduliwa mwaka wa 2014. Na huku muda ukiyoyoma, KRA imesisitiza kwamba haitatangaza muda wa ziada kwa wale watakaochelewa kutimiza wajibu huu ifikapo Juni 30 mwaka huu.
Kindly, Kenyans, don't expect extensions because I've said we have come from all the way January. We had 6 months. Let's utilize the remaining period.
KRA hushughulikia takriban taarifa 90,000 za malipo ya ushuru kila siku, na idadi hii huongezeka maradufu siku ya mwisho inapotimia. Dennis Otieno, Citizen Nipashe.